Ujumbe wetu wa leo unaitwa Usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Na mimi niseme hapo, kwa wewe uliyejazwa, ninaomba usikie ujumbe huu. Uliyebahatika kujazwa, usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Sawa jamani, nitasema neno fulani hapa. Utajazwa tu. Wewe ambaye hujajazwa utajazwa. Na wewe uliyejazwa, jitahidi usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Nakumbuka nilisema ni Jumapili wa ujazo Roho Mtakatifu. Hata mimi ni mtu niliyepata shida sana. Sikuwahi kupokea ujazo kama wengine waliofanikiwa kupokea mara moja kabisa. Niliteseka sana kwa miaka mingi sana, na nikatamani kujazwa Roho Mtakatifu. Kila nikiomba, ninaomba. Dadangu ni shahidi, tulikuwa kule nyumbani kama nakumbuka. Yaani wengine wote watanena watalia machozi, lakini mimi, yani kanisa zima kila mtu anajililia, ananena shanda shanda, lakini na machozi mpaka meroa, mimi hakuna. Sema wana nionaje watu? Ikabidi niwe nafanya na ujanja, nifanye nini? Nikaona mna amani kwa jina la Bwana eh? Nikaona chukua mdomo hapa, naweka tumate hapa, angalau sasa mimi naangalia watu ili waone mimi. Nikishapaka hapa tumate mate hapa, si ndio? Sasa sijifunike na angalia ili watu waniona mimi nifanya nini? Nimejazwa. Yaani kwa kweli niliteseka sana. Nikamwambia kwani Mungu pengine mimi nina dhambi sana. Pengine mbona inakuwaje? Nikamwambia Mungu, utakaponijaza nitakushukuru. Nikaweka nia, nikatamani sana, nikawa namuomba Mungu, nikajitahidi. Mimi nilianza kujazwa kwenye ndoto. Usiku nimelala. Nimelala. Nimelala, ghafla nikaona mbingu zimefunguka. Wakati mbingu zimefunguka, nikaona kitu cheupe kimeshuka. Kitu kikiwa kule juu, kikiangalia utaona kinatua hapa. Lakini kumbe kinatua kwenye nyumba labda ya Mama Flora au pengine kule, si unajua? Kikiwa juu unahisi kinakuja kwako, kumbe kiko sehemu nyingine. Kwa kilipokuwa kinashuka, nikaona kimenimulika mimi, niko kitandani, ni ndoto lakini nikaona ule mwanga ni mkali, nikaogopa, nikakimbia kwenye ndoto, nikatoka kitandani, nikaenda kwenye kona hii, kwenye kona ya nyumba. Nilipofika kwenye kona ya nyumba, ule mwanga umemulika tena. Nikakimbia kona nyingine, umemulika tena. Kona nyingine umemulika tena. Kona nyingine, ile narudi kitandani, ule mwanga ukanipiga hapa. Uliponipiga ule mwanga, nilimulikwa tumboni mpaka machango na yaona. Kila kitu naona tumboni, kila maini, utumbo, nini, moyo napiga, najiona. Alafu nikaona vitu kama mijusi vinachomoka, vinakimbia kimbia, vitu vyeusi vyeusi vinatoka, vinaondoka, vinaondoka, vinaondoka. Nikaanza kunena kwa lugha. Ni kwenye ndoto, lakini kuna ndoto nyingine ni nzuri kiziota, hata mchana utamani usiku lale tena niweze kuiota. Kandoto kazuri kweli, nikapenda kale kandoto. Nikaanza kunena kwa lugha, nikaona vidole vyote vinang'ara, makucha, nywele imekuwa mwingine kabisa, nikanena, nikanena. Ghafla nikatoka ndani ya usingizi. Natoka kwenye usingizi nanena tu cha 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 cha. Si ni ndoto au ni nini? Nasema kitu ambacho kimenikuta mimi. Nimetoka kwenye usingizi, nimekaa pale, lakini mdomo una sweti. Niliposema Mungu nakushukuru kwa kumenitokea, kwani nilimaliza, ikawa live. Ndugu yangu, ulikuwa ni usiku wa ajabu sana. Nilirukaruka, nilikuwa na mdogo na naye, nikacheza, yani nikaona, nikanena, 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 nikaogelea. Na kila nikiomba naona kale kamwanga leo ndo kabisa. Nilienda kanisani, nikamshukuru Mungu kwa fedha, nikatoa pesa yangu. Sikuweza kuacha tena. Na mwalimu aliniambia, mchungaji wetu, jihadhari usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Umempata kwa mateso, wengine wote walifanikiwa ukabaki. Sasa umempata, usimhuzunishe tena. Na mimi nasema wewe ulibahatika kupata Jumapili, somo hili litakusaidia usije ukamhuzunisha, akakaa na wewe asifurahi, akashindwa kufanya kazi aliyokusudia kuifanya ndani ya moyo wako, na ukabaki mtu wa kawaida kawaida. Naomba hiyo Uweze kuishika. Fungua kitabu cha Waefeso sura ya 4 na ule mstari wa 30. Andika, Roho Mtakatifu anaweza kuhuzunishwa. Unaweza ukawa na Roho Mtakatifu lakini akashindwa kutenda kazi kwa ufanisi. Unaye, unaishi naye, mtumishi wa Mungu anasema unalala naye, lakini unapomhuzunisha ile shangwe ya kufanya kazi ndani ya mtu inapotea. Na unaweza kumhuzunisha kwa namna gani? Kama vile mtu anavyoshindwa kupokea Roho Mtakatifu kwa mapema. Kwa sababu kupokea Roho Mtakatifu kuna mambo fulani unatakiwa yafanye, ujitakase uwe safi, si ndio? Sasa ukijichafua au usipotimiza kile ambacho Mungu anataka, anaweza kahuzunika. Tutaangalia mambo ambayo yanampelekea mtu kumhuzunisha Roho Mtakatifu aliyempokea kwa mateso, kwa kufunga na kuomba, njaa yake, vyovyote vile, akadaka kunena kwa lugha na baadaye akamhuzunisha na akajikuta haneni kwa lugha tena. Nia. Roho Mtakatifu ana nia. Wanasema penye nia pana njia. Na leo umekuja hapa kanisani, pengine hakuna mtu aliyekupitia na umekuja wewe mwenyewe. Na hata kama kuna mtu alikupigia simu ama amekupitia, ulikuwa na uwezo ukataa na pasija kuwa na kesi ya aina yoyote. Si sawa jamani, eh? Kanisa, haleluya kabisa. Lakini umesikia ukafurahishwa, ukaamua uje mwenyewe. Hiyo ni nia. Wanasema penye nia pana njia. Kwa Roho Mtakatifu ana nia kabisa, nia. Warumi sura ya 8 mstari wa 27. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa Roho Mtakatifu ana nia. Anayechunguza mioyo yetu ni Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi. Katika ule utatu wa Mungu Baba, Mungu Mwana, anayechunguza nafsi na nia ya Roho Mtakatifu ni ile nafsi ya kwanza ya Mungu Baba. Sema Mungu Baba. Hiyo nafsi ndiyo inachunguza nia ya Roho Mtakatifu. Anaichunguza nia. Kumbe Roho Mtakatifu ana nia, na Roho Mtakatifu anatuombea hata kinyume kabisa na ufahamu wetu, na anaomba vizuri hata kuliko sisi. Lakini Mungu anaichunguza nia. Roho Mtakatifu ana nia. Yaani ukifunga bila kunuia, kwa kuwa umeona chakula kimeisha, huna chakula kama kufunga, ile funga ni sawa, lakini haina ufanisi. Kwa nini? Huna chakula. Lakini ukifunga, msosi upo, chakula kipo, kila kitu kipo, maandazi yapo, yeye vipo, hata chai ya maziwa pengine ipo, si ndio? Unasema chai ya maziwa pembeni, chapati pembeni, yeye pembeni, supu ya dagaa pembeni. Leo naomba, kiu inakuja, unasema pamoja na kiu sinywe maji, pote ya pote na sifi. Ukakaza mwanaume, ukakaza mpaka jioni. Ile nia ile spidi kama hiyo haiwezi kulingana mtu aliyefunga kwa kuwa na njaa. Sasa hana chakula, bora nijifungie tu. Mungu naniona, bora nifunge kwa jina la Bwana. Na hata kiomba yule mwenye kufunga wakati hakuna chakula, maombi yake si mazuri. Yanaweza kuwa ni maombi ya kulalamika kwa sana nini? Au sio? Inaeleweka jamani? Ananisikiza aseme amina kwa jina la Bwana. Atafunga kweli, kila kwa kuwa kuna tatizo la njaa, maombi yake yatakuwa na matatizo ya kulalamika. Hawezi kulingana mtu aliyefunga chakula kipo kwenye mfuko wake, 20,000 zipo, na akipiga mahesabu kwenye akaunti haipungui 200,000 3 zipo. Ameamua kufunga kwa kuwa anampenda Mungu. Ile ni nia ya dhati. Ile nia inakuwa na nguvu ya kuzalisha kitu cha pekee sana. Kwa Roho Mtakatifu jamani, ana nia. Tuseme amina. Penye nia pana njia. Vizuri. Jambo la pili, B, Roho Mtakatifu ana mapenzi. Sio mapenzi ya rafiki yako na uhuni wako kule, wengine nafikiri. Sasa mchungaji sikiza anatukana kanisani. Usiende mitaani ulikotoka zamani, acha nako kusema amina. Sawa jamani? Roho Mtakatifu ana sema ana mapenzi. Kama unavyompenda mtoto wako, kama unavyompenda mke wako, kama unavyompenda rafiki yako, kama unavyoipenda kazi yako, Kama unavyopenda taaluma yako, si ndio? Kama unavyopenda pikipiki yako. Kanisa, haleluya. Yale ni mapenzi pia, sawa? Mapenzi sio mitaani tu mnavyofikiria, ni yapo. Kwa Roho Mtakatifu ana mapenzi na watoto wake, na anajisikia furaha kwa ajili yako. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 10. Haya, soma pale.
Neno la Mungu linasema lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Moja tu mstari wa 11, Kama apendavyo yeye, apendavyo. Mapenzi ni kupenda. I love you so much. Wow, nakupenda sana. Na wengine wakisikia kale kaneno nakupenda sana, yaani macho na macho kama tungule. Ukija kwangu utakuwa nakubeba hata hautalima. Unadanganywa. Zile ni gia tu za kudanganya ukubali, si ndio? Wanaume mnajuaga. Na mwanaume akishapenda la kwake, yeye atazima hata nguo. Yeah. Mradi tu apendwe. Kama tunatumia gharama nyingi za kutafuta kupendwa na mabosi wetu, tunatumia gharama nyingi za kupendwa na majirani zetu. Mnaelewa jamani, eh? Kwa Roho Mtakatifu yeye ana mapenzi ya dhati, yasiyo hongo, yasiyo na chochote, ni mapenzi ya dhati ya Mungu mwenyewe. Yeye anasema kila mtu humgawia kwa kadri Roho Mtakatifu apendavyo yeye mwenyewe. Mwambie mwenzako, Roho Mtakatifu anakupenda. Sawa jamani? Anakupenda kweli kweli. Na ni haki ya wewe kujazwa kwa sababu anakupenda. Roho Mtakatifu ana hisia. Sema hisia. Hey. Hisia, andika hisia. Waefeso sura ya 4 na ule mstari wa 30.
Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo akifundisha ndani ya kanisa la Efeso katika hali ya ufunuo wa kimungu, aliwaasa watumishi wa Mungu na watoto wa Mungu waliopata neema ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Akawaambia, msimhuzunishe Roho Mtakatifu mliyempata. Sasa hawezi kuhuzunika ikiwa hana hisi. Ili mtu aweze kuhuzunika lazima ahisi kuumia, ahisi kutendewa vibaya, ahisi kutendewa ndivyo sivyo, anahisi. Mnaona mpaka hapo? Anafanya nini? Anahisi. Na nafikiri kwa mtu yeyote anayefanya jambo lolote lile lazima refill. Kuhisi ni sikufikiri. Huwezi kurupuka tu kaja kanisani, yani mpaka unafikiri nitavaa nguo gani, nitainyosha namna gani, nitavaa kiatu gani, nitaondoka namna gani, unahisi. Wengine mpaka wanavaa nguo za kusema leo utanikoma, na alihisi kabisa kuvaa nguo na kipita na bisha onyesha utanikoma leo. Hiyo ni kuhisi. Mnaniambia mpaka hapo? Mwanadamu anahisi. Na mtu ambaye hana hisia ni mtu aliyekufa kiroho. Na mtu ambaye hana hisia hata kitukana mbele za watu kwake anaona ni nini? Yaani hata kichinja mbwa mbele za watu anaona ni fashion. Liumbu nalichinja mbele za watu unaona ni kawaida. Ni kwa sababu huyo mtu hana nini? Hana hisia, haihisi. Na chanzo cha mtu kumkosea Mungu ni kupoteza kuhisi ndani. Kile kinachokushtaki kwamba hiki ni kibaya kiache, wewe unafanya tu. Kanisa, haleluya. Hisi, kuhisi, si ndio? Tuko pamoja? Neno kuhisi. Na kanisa, haleluya. Na wanaokaa pamoja, hata familia, hata ukoo, kinachoweza kuwasaidia pia ni kutokana na kufikiri nifanye nini ili huyu mtu nisifanyie vibaya. Sote tuna familia wazee kama mimi. Wewe unafikiri kama mimi sio kufikiri vizuri na mke wangu akafikiri vizuri, kwa miaka yote tungekuwa tunaishi? Wewe unafikiri hatujawahi kugombana hata kidogo? Tunapapurana, najua.
Unaweza kukuta hata siku nzima mdomo kila mtu amefyutua fyu, hata umeota hata haupo. Kwa nini? Mimi na mwili nina roho. Mnanielewa jamani? Anajua kabisa inatokezea hiyo. Hakuna malaika. Na kama nitanuna maana kuna jambo limemfanyia yeye vibaya, anahisi vibaya, hajatendewa haki. Hata kama hawezi kunipiga, lakini action yake anaamua kununa tu, ajue kwamba ili nijue mimi sijamfurahisha jambo fulani. Na mimi kama nahisi vizuri nakaa nafikiria, mbona mke wangu amenuna? Kuna nini? Nikishagundua nilichomfanyia na kuomba radhi kwake, ikiwezekana naenda pembeni nachukua hata tunjugu namletea, bwana nisamee ndugu yangu, mambo yamekaa. Majeshi, majeshi. Ili mwenzangu angalau arudi kwenye mdi yake basi. Hata acheke nione mwanya wake basi. Maana kiona hata mwanya siuoni. Mambo yanagoma mengi. Mnanielewa jamani? Kwa nini anahisi? Kwa hiyo mtu anayefanya makosa akamuumiza mwenzake na akaona ni shwari, ni mtu aliye na tatizo ndani ya nafsi yake. Na ukiona mtu huyo masaa mawili ni mengi, utajuta kuzaliwa. Kwa sababu ana maneno ya kuumiza kila siku. Hana maneno hata ya pole. Hana maneno ya kusema nimekosea nisamehe. Hawezi kusema nimesamehe nisamehe. Hata kama amekosea, yeye anajisemea haki tu, si hahisi kama amefanya makosa. Yaani ni kama jiwe tu kikanyaga halihisi, si ndio? Mwenzako muulize, wewe unahisi? Kanisa, haleluya. Na hata wanaozini kanisani yanafanya hayo hata hayahisi. Linazini linakuja linafanya mambo yake hapa, haliachi, linahisi, hali limekufa moyo. Yaani ni mtu aliyekufa kiroho ndani. Anatuficha tu. Na nafsi yake alishaambiwa kakataa, mwisho roho wa Bwana amekaa pembeni, anaenda kama anavyotaka. Anapoteza kuhisi kwamba hili ni jambo baya, baadaye litaniua. Anaenda kama anavyotaka yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni hatari sana. Na ukifikia hatua hiyo, endelea, ujue tu hapa kifo cha mende kimekaribia. Utakufa na hakuna atakayekutetea. Kwa sababu umehusikia moyoni hili ni baya, we ukaenda tu. Mwisho wa siku hata ile hisia ikapotea. Mtu aliyepoteza hisia anafananishwa na mtu mwenye ganzi. Mimi nimefanyia operation. Mimi ninavyoongea nimefanyia operation zaidi ya mara 8. Sana. Kwa najua ganzi. Kipigwa ganzi hatukifinya mkono unaosikia. Mtu asiyehisi anafananishwa na mgonjwa wa ukoma. Mgonjwa wa ukoma, ukoma unakata mpaka vidole vya miguu vya mikono. Kwa anaweza kana tembea hata damu zinadondoka, zinamwagika damu, atahisi ni damu za watu. Hajui, jamaa kuna damu hapa, kumbe ni za kwake mwenyewe. Yeye hahisi. Anatembea tu, vidole vinakatika tu, hajui, anajiendea. Kwa lugha nyingine huko alishakufa. Kwa mtu asiyehisi ni mtu hatari sana kwenye kundi. Na ni mtu anayependa kuwasumbua watu na kuumiza watu. Usiombe ukae na mtu kama yule, utahama nyumba hata kama umeijenga mwenyewe. Mungu kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Andika kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 18 hadi wa 21. Utasoma tena hadi wa 24.
Warumi sura ya 8
Na mstari wa 18 hadi wa 21. Soma pale kidogo.
Amina. Kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. 19. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye
Atavitiisha.
Atavitiisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu.
Angalia ule mstari wa 24.
24. Kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa kikaonekana hakuna taraja tena. Kwa maana ni nani anayekitarajia kile akionacho?
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma maneno haya yako mambo ya kujifunza. Mtume Paulo akasema, na hesabu mambo yote kuwa ni hasara katika hali ya kumpata Yesu Kristo. Anaposema maneno haya alikuwa anamaanisha kwamba kwa kuwa amempata Roho Mtakatifu hatamani kufanya jambo la kuweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Akaona mambo yote ya dunia kwake yeye siyo faida yoyote, yote ya dunia. Nikisema yote ni yote, si mnajua? Ulevi kwake ukawa ni nini? Ni hasara. Uchawi ni nini? Ni hasara. Uongo ni nini? Ugomvi ni nini? Matukano ni nini? Uasherati ni nini? Uzinzi ni nini? Mtume Paulo akaona yote ya dunia kwake yeye si kitu, akaamua kuviacha ili asimhuzunishe Roho Mtakatifu. Akayaona haya yote. Kwa nini? Ule mstari wa 20 anasema tumekombolewa kwa Kristo Yesu kwa neema yake, tukitarajia kupokea vitu vizuri vya heshima. Kama tumekombolewa kwa Kristo Yesu na kuna mambo mengi ametuahidia ambaye hatujayaona. Sasa sitaki nimhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye atanisaidia niweze kuona hata mambo ambayo kimsingi sijawahi kuyaona. Yako mambo sijawahi kuyaona. Paulo alisema, si ndio? Paulo alisema kuna mambo sijawahi kuyaona. Sasa nikimparaganya huyu hatanijulisha. Anasema Roho wa Bwana atawajalia kufanya mambo mengi yaliyokuwepo, yaliyopita, yajayo na kadhalika. Yaliyopita atatukumbusha, yaliyopo atatuelekeza, ya mbeleni atatufunulia. Lakini haya yote ili yafanyike ni vile ambavyo hautamhuzunisha Roho Mtakatifu. Nimeeleweka? Kanisa, haleluya. Kwa Paulo akasema yako mambo mazuri, nisipomhuzunisha Roho Mtakatifu huyu atanifunulia, maana nimeokolewa kwa neema ya Kristo Yesu. Naomba uandike mambo hapa. Sasa kumhuzunisha Roho Mtakatifu ni namna gani? Namba moja, nimeandika hivi: ni kusikia msukumo ndani ya moyo wako wa kufanya jambo fulani, lakini hulitendi. Ila msukumo wa kusikia jambo fulani, hilo jambo ni jema. Usisikie msukumo wa kuiba ukafikiri Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aweze kuelekeza kwenda kuiba, sawa? Kwa hiyo kumhuzunisha Roho Mtakatifu ni namna gani? Ni mtu kusikia msukumo ndani ya moyo wake na kufanya jambo kinyume na vile alivyosikia. Niwahi kuambia nikasikia niombe siku ngapi? Siku tatu. Mnakumbuka? Hey, nikaomba siku ngapi? Moja. Sikumaliza zote. Nikasikia mwanangu Amos, usile chakula leo, funga na kuomba siku tatu usile. Kipindi kile nafanya kazi kwa mheshimiwa waziri wa habari, utamaduni, utalii na vijana, mwaka ule 95. Kipindi kile magari yanachoma kwa sababu mambo ya siasa. Mnakumbuka kipindi hicho? Kila magari yanachoma, hali ni mbaya. Usiku wa manane, kilichonitokea nakijua mwenyewe, nikisema tu kidogo. Nikajikuta mimi nafunga siku ngapi? Simesikia msukumo. Nikafunga siku moja. Nikajitahidi nikafunga asubuhi na usiku sikula. Siku ya pili naingia kazini, nakuta mheshimiwa waziri ameweka machapati, amechinja na makuku. Ili hatari. Nikaingia ndani, ama sinjoo pita huku, nakuta kuna meza ndefu mpaka kule, imetandikwa vyakula mpaka kule. Wewe, maziwa yako pale, ni mgando mtindi yako pale na fresh, na matango na zile wanazochoma zile zile kuna mshikaki, kuna vile nini sausage ziko pale, zimerefuka kama kidole, zimeningoja. Na nikumbuka na siku nzima sijara, usiku na mchana, siku ngapi? Siku nzima na kipande, maana ni siku na mchana, kesho yake sijara. Naingia pale, sema Amos, vyote vimeandaliwa kwa ajili yako, chagua, chukua sahani.
Wewe na makuku yale na masamaki yamekaangwa ya vipande, mengine msupu, vinatoa mpaka na moshi. Nitolewa nje. Siwafichi watumishi, Bwana atusaidie sana. Nilienda pembeni kwenye kona, nikafungua, Mungu najua unaniona. Amen. Nikanawa kwenye high table nachukua. Sasa nilichokuwa na jana nikapapia. Maana vyote ni vitamu, nikachukua mawili mawili hapa, vipaja viwili vya kuku huku nini. Sijamaliza bado nakula ni kuzuri mno. Ghafla sahani hivi kajaa rumbesa. Nikaogopa mwenyewe, nikaanza kurudisha tena. Nikaanza kuyarudisha. Wakaniambia, Amos usiogope, wewe chukua unachoweza. Hapa ni kwa mheshimiwa waziri, wanakuja watu aina mbali, wewe usishangae. Nikarudisha, nikaanza kamoja kamoja, na bado lilijali sahani hili. Nikatandika, nikapiga na maji ya baridi piu, nikapewa na soda ya Coca nikanywa, nikapiga na wow, na bado juice fresh, ukizamisha mdomo wote unajaa utamu tu. Unafanya mchezo. Nikasema haleluya, Mungu umeniona. Nikatulia. Ilipofika usiku wa saa 6, nikasikia sauti moyoni mwangu, Amos, umekula, umefurahi, lakini unajua kama kesho utafika? Umefanya nini? Aliyekuambia ufunge siku 3 sile, unajua ni nini kiko mbele yako? Hivi kama ungejibu hapo. Nageuka nyuma sioni mtu, mbele sioni mtu, juu sioni mtu. Umekula, umefurahi, unajua yaliyo mbele yako kesho. Aliyekwambia ufunge siku 3, unajua ni kitu gani kinakukabili wewe? Ghafla ile mishikaki kaisha tumboni, chapati zikayeyuka, ile mbweo ya maziwa haipo tena. Nikaanza kusikia hukumu ya hali ya juu. Sasa nifanyeje? Yawezekana kesho nikafa kweli, Mungu nisaidie. Nikatoa macho kama guruguru, nikahangaika pale, hakuna anayenitetea na maskari wengine hawajaja, niko peke yangu pale. Kulipokucha tu naenda nyumbani, kila nikiomba Roho wa Bwana hashuki, shuka Bwana. Nikapiga magoti nikaomba, wapi? Kila kijaribu hamna. Yaani moyoni ni pakavu, unajua ni pakavu. Yaani kila nikiwa Bwana, yani nikaviacha. Narudi kazini usiku. Siku ya pili yake sasa, si ndio? Si nishakula. Usiku nilivamiwa. Walikuja majambazi wa ajabu sana. Wale wanaochoma magari ya waheshimiwa. Wakavamia nyumba ile. Mungu jalia. Wale majambazi wamekuja saa 8, wanakuta vijana wametoka Bwawani Plaza, palikuwa na muziki. Ndio wametoka na waingia ndani, hawajalala wawili vijana wale. Wakavunja kioo cha mkuu wa wilaya kwenye nyumba yake, wakaingia ndani. Na mimi niko nyuma. Mungu akawapindisha, wakapita nyuma, mimi nikawa mbele. Na kote kuna magari na watu. Wakaingia ndani, wakavunja. Kijana walikuwa wamewasha tochi, wameziba na kitambaa hivi. Kwa mwanga wake ni hafifu, lakini yenyewe ndio yanaona. Akamwita Salimani, wewe vipi? Hey, hey, hey. Mwizi, kimbiza. Watu tulimkamata. Kwa mara yangu ya kwanza namuona mtu anachomwa kwa moto. Unajua huu mwili unawaka huu. Hii ni huu mwili huu. Si unakula vitamu vitamu, majuisi, machips, si ndio? Una kwa kiberiti kabisa unawaka. Mtu anawaka na muangalia. Nikamwonea huruma. Akasema jamani, mbona mnamunguza sasa? Wewe toka hapo. Kwanza wewe mwenyewe ulitakiwa uoshwe. Katika hali ya kuwaza nikasikia sauti, Amosi, unaona hao watu waliandaliwa kuja kukuua wewe, ila kwa kuwa ulitii kidogo ukafunga angalau siku moja na nusu, wamekuja, mimi nimewapindisha wakaenda huku nyuma, lakini lengo na target ilikuwa ni wewe, ila kwa kuliomba angalau tu siku moja na kipande ndio nimewapindisha. Ungemaliza zile siku zote hata hapa wasingefika. Hapo nilimhuzunisha Roho Mtakatifu, sikumhuzunisha? Anayenielewa jamani aseme na kwa jina la Bwana. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kwa kumhuzunisha Roho Mtakatifu ni mtu kusikia msukumo wa jambo fulani moyoni, mwanangu fanya jambo hili, na hakuna aliyekutuma, ni wewe mwenyewe ndani ya moyo nasikia kabisa, alafu kakataa kulifanya. Ndugu yangu, kumhuzunisha Roho Mtakatifu si lazima kazini. Wengine wafikiri hapana, kuzini ni kufa. Ukienda kuzini maana umeshakufa. Mfano mwingine, unasikia usome neno la Mungu, amka soma Biblia, soma neno la Mungu. Unasikia msukumo kusoma nini? Biblia, lakini unakataa kusoma. Unaona hali ya nini? Ya kawaida. Hiyo ni moja Ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Tumeelewa mpaka hapo? Lakini unaweza kusikia tena moyoni, toa sadaka nzuri. Una shilingi 10,000 mfukoni, unaenda kutoa sadaka, ukasikia moyoni, hapana, usitoe 2,000, toa ile nyekundu. Si watu mnasikia gaha, msikii? Inawezekana hata mko hapa mlisikia kabisa, lakini ukaitafuta 1,000 ile kwa ulipoizamisha kule, unaitafuta, unaihangaikia mpaka unaichomoa, ile nyingine unaizikazika, unaenda kutoa. Ni kweli umetoa, lakini umetoa sawasawa na amani ya moyo wako? Umetoa sawasawa na ulivyosikia ndani ya moyo wako? Umetoa. Kanisa, haleluya. Niko kwenye kipengele cha kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Sema kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Kumhuzunisha Roho Mtakatifu si lazima kaibe. Hapana, ni kusikia kitu moyoni, fanya, ukakataa kufanya. Ukahimizwa fanya, ukakataa kufanya. Toa 10,000 unatoa shilingi 2,000. Toa 20,000 unatoa shilingi 10,000. Na ukaona ni salama tu kisi umetoa. Kuna kijana mwingine alitoa viatu vyote. Aliambiwa vue kiatu alichokuwa amevaa akitoe. Na ni kiatu kizuri, akakataa kukitoa. Akakimbia kwenye domu kule, akaleta kiatu akatoa. Watu wanaenda kuimba toa toa, wamekazana toa. Akasikia tena moyoni, nenda ukatoe kiatu, toa kiatu. Mungu si nishatoa, sema ni hicho. Akaenda tena kwenye domu akaleta kingine. Ametoa pea ngapi? Kanisa, pea ngapi? Toa, ametoa pea mbili. Akasema hapa nimeshatosha tayari. Baadaye sema hapana, toa hicho ulichovaa. Ilibidi alie. Akaona malaika anasimama, unatoa hautoi na rungu. Malaika amesimama rungu kabisa, lile rungu la Kaini lile. Unatoa hautoi. Alienda kutoa. Alikuwa Onesimo, ni rafiki yangu sana, anakaa Kabale Mission. Akaenda anatoa, analia. Bora nitoe tu. Anatoa madomo analia, anaenda kutoa. Mwanaume kama wewe anaumia. Na matokeo yake tulikuwa ndani ya conference iliyochukua wiki nzima, tumekusanyika makanisa zaidi ya 50. Tumechukua kila mtu na viatu vyake na vyakula vyake. Yeye akatoa viatu vyote akabaki peku. Sasa nani alaumiwe? Na vile ukishavitoa huwezi kuvichukua tena. Ukishatoa umetoa, sawa? Kanisa, haleluya. Tunaelewa mpaka hapo eh? Ukishatoa hawezi kuvidai tena. Na kuna siku 5 ziko mbele yetu. Ilikuwa siku 4 zimebakia. Akahangaika, akajikuta anatuazima viatu, tunamgaia viatu. Maana yeye sasa viatu vyake vyote ametoa kwa sababu ya uzembe. Na alipotoa kile kiatu alichokuwa amevaa, akasikia sauti, mwanangu, sasa hapo umeugusa moyo wangu, asante sana. Akaanza kuomba, akaanza kulia kwa furaha, akawa na amani ya hali ya juu. Nifupishe tu, nishawahi kusema, mnakumbuka aliporudi nyumbani kwao Mhange Kabare, aliguswa Msweden mmoja kutoka Sweden, mzungu. Alipakia mizigo imefungwa kwa siri, inatoka Ulaya inakuja kwa jina lake na baba yake, na ikafika kwake. Alipofungua ule mzigo, umejaa kila unachokijua wewe. Una mikoti, una viatu vya kutoka Sweden, pembeni kuna mabandali ya pesa. Huyu jamani nimeacha ni bilionea, yani kawa ni Aruata, ni mtaa ule. Hakuna mwenye uwezo kama yeye, ana viatu vya kufa mtu. Lakini baada ya kuwa amesota, lakini kama angetoa kila cha mwanzo, si angemalizia mkutano na viatu vingapi? Pia ngapi? Ila kwa ukadii wake akamalizia mkutano na mwazima viatu. Jamani, hapa alimhuzunisha Roho Mtakatifu, hakumhuzunisha? Narudia, alimhuzunisha, hakumhuzunisha? Mwambie mwenzako, mpendwa, usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Simguse basi, mwambie hivyo. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo kumhuzunisha Roho Mtakatifu, kuna mambo mengi yanayopelekea mtu amhuzunishe Roho Mtakatifu. Unaambiwa amka, nenda kanisani kaombe, nenda kanisani kaombe, huendi. Nenda omba, huendi. Mwingine nimalizie hapa, mwingine alikuwa anaosha vyombo. Tena kwa ni Shinyanga. Ule mtaa umevamiwa na watu wanao watu chinja chinja. Asubuhi saa 4 watu wote wameshaenda kulima, mbaki dada ni mrokole anaosha vyombo. Akaosha vyombo pale, anaosha vyombo, anaosha vyombo, anaosha vyombo, anaimba nyimbo za Bwana. Ghafla akasikia, wewe ingia ndani, omba. Ingia ndani, usio, ingia ndani, haraka, ingia ndani. Kaombe, toka hapo, kaombe.
Anahimizwa sema, sasa simalize kuosha vyombo kwanza ndio niombe. Akasikia hapana, nenda kaombe. Mwisho sauti ikawa kali, nenda kaombe. Akaogopa, ndio kaenda kaomba. Hakuna mtu, anasikia tu sauti. Unajua Mungu ana upendo jamani, eh? Mungu akikupenda anatuokoa kwa njia za aina mbali. Kanisa, haleluya. Yule dada kaenda ndani kuomba. Funga mlango, funga, komea. Akakomea milango. Akaingia chumbani akaanza ameacha mdirisha wazi. Alipoanza kuomba, ee Mungu, wewe ni mwaminifu. Ghafla akachungulia kwenye dirisha. Akaona jamaa limevaa mkoti, limefungua mkoti kama kizibao hiki. Humu kizibao limejaa visu kila pahara, visu. Visu, jamani tembea kwa hii. Limejaa damu, mwili wote damu. Lina kisu tembea. Likachungulia kwenye mlango ule, likasukuma mlango hamna, likaangalia huko akaliona. Halijui ni jamaa libaya. Lina kisu huko mote ni visu, limejaa damu. Simunisikilize mimi jamani. Kanisa, haleluya. Usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Niko hapo uliyejazwa wiki iliyopita. Wewe nasema na uliojazwa. Ambao hujajazwa jiandae, tutajazwa kwa jina la Bwana aliye hai. Akasikia hivyo na kaona kwa macho. Alipoliona kabonyea. Lipotoka akalichungulia, likaenda likaenda. Nyumba ya pili likamkuta binti yuko pale, likamchinja. Anaona kwa macho. Watu wote wameenda kulima, hakuna mtu mkubwa. Likatokomea. Sasa aliogopa hata kutoka kwenda kokote. Akangoja mpaka watu warudi saa 8. Yule mtu ameshakauka na jua. Ile amenusurika. Ni nini kilimuokoa? Naongea na mtu aliyenielewa. Ni nini kilimuokoa? Haya, kama angekuwa mkaidi, angepona angekufa. Narudia, angepona angekufa. Angekufa. Sio ndoto, ni kitu ukweli nawaambia. Lakini kwa kutii sauti ya ile, aliingia ndani akanusurika. Lakini angekaidi, kwanza angechelewa tu, angekutwa na angeuliwa. Kwa kumhuzunisha Roho Mtakatifu sio kuzini, sio kuiba, ni kusikia msukumo wa jambo fulani moyoni mwako ufanye, ukakataa kulifanya, au ukafanya nusu nusu, au ukafanya robo robo. Kanisa, haleluya. Hitimisho namba 4. Kuto kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Tuandike mambo 6. Kama kuna kumhuzunisha Roho Mtakatifu, lakini pia kuna kuto kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Kuto kumhuzunisha Roho Mtakatifu, tuanze na kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Mmoja tu. Soma pale sura ya Ufunuo 3:20. Alafu taandika ile masita tuishie hapa.
Ufunuo 3:20, neno la Mungu nasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Kanisa, haleluya. Roho Mtakatifu ana tabia ya kusema. Kama ana hisia, ana mapenzi, si ndio? Lazima anasema. Kwa hiyo Ufunuo inasema, mwandishi Yohana anasema, ikiwa utaisikia sauti yangu, ninabisha hodi ndani ya moyo wako, ukakubali kufungua moyo wako, nitaingia kwako, nitakula pamoja na wewe. Kanisa, haleluya. Ukisikia sauti ya nani? Ya Mungu. Utaisikiaje? Si lazima usikie mtu anaongea kama anavyoongea mtu. Kusikia kuna njia nyingi. Kuna ile kuhisi ndani ya moyo wako, kusikia msukumo wa jambo fulani. Hiyo ni moja ya sauti ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo andika namba 1. Kutoka Roho Mtakatifu, jambo la kwanza, kutii. Ni pale unaposikia na kutii kile ulichokisikia. Kutii. Itakuwa utakaposikia ukatii. Umeandika kutii? Namba 2, kutenda sawasawa na maelekezo. Unaweza ukatii lakini usitende sawasawa na maelekezo. Unaweza ukaenda lakini usifanye sawasawa na maelekezo. Nimeeleweka? Sumeenda lakini usifanye kama ulivyoelekezwa. Tunasoma taarifa za wafalme walienda waangamize watu wabaya, lakini wengine akawaacha, hakutenda sawasawa.
Kanisa, haleluya. Kwa hiyo ukitenda sawasawa na sauti na maelekezo ya neno la Mungu, hiyo ni sehemu ya kumfurahisha Roho Mtakatifu. Namba 3, kutenda sawasawa na kutenda sawasawa kwa wakati sahihi. Kuna mtu anaweza katenda lakini si wakati sahihi. Ameambiwa ingia ndani ukaombe, nitaomba baadaye. Kumbe ule muda anauliwa. Umeona mpaka hapo? Kanisa, umeona mpaka hapo? Umeingia. Anasema kutenda sawasawa na wakati sahihi. Ukisikia neno la leo, usilingoje kesho. Asemaye kesho ni muongo. Ya leo ndo ya kwetu. Tuseme yote amina kwa jina la Bwana. Kwa hiyo ili uweze kupata urafiki mwema na Roho Mtakatifu uliyempokea wiki iliyopita, jitahidi sana kusikiliza na kutenda sawasawa na wakati sahihi. Akikwambia fanya leo, fanya leo, usingoje kesho. Maana ya kesho hakuna mwanadamu ayajuaye. Namba ngapi hiyo? Namba 4. Ruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yako yote. Usimpe mipaka. Roho Mtakatifu uwe hapa chumbani tu, ukumbini tu, huku kingine hapana. Unamruhusu Roho Mtakatifu kwa mambo mengine, ila mengine humruhusu. Hapendi hivyo. Mruhusu Roho Mtakatifu kwa maeneo yako yote. Kwenye uchumi wako mruhusu Roho Mtakatifu. Kwenye mali zako mshirikishe Roho Mtakatifu. Hata tunapokula chakula mshirikishe Roho Mtakatifu. Mzee mmoja anaitwa Mzee Yakobo, tukiwa Arusha masomoni, yeye alikuwa anaomba kila hata akiombea uji tu ananena kwa lugha. Siku moja tukanywa uji mpaka tukaondoka, tukamwacha hapo. Ukimwambia omba umekosea, hamtakula. Yaani akianza tu kuombea uji tu shandala bachala, oyo yo yo ye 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 ye. Anaanza. Tukamsubiri sasa tunachelewa darasani bwana tule. Sisi tukanywea uji wetu tukamwacha pale. Yaani mpaka aje kuja kuzinduka saa 6 tushamaliza kila kitu. Na aliheshimika kuliko mwingine yote kwenye kile chuo. Maana yeye kila eneo alikuwa anaheshimika. Hata kiombea chakula ni kunena. Akiwa anatembea shandala bakuliko liko bashalabata. Ni mzee Yakobo na alikuwa na mguu mfupi anatembea hivi shandala bako. Utapenda ule muondoko wake ananena kwa lugha. Si bado yule. Aliheshimika kweli. Na alifanya vizuri kuliko mwingine yote. Na alipata mazawadi mengi kuliko mwingine yote. Na alikuwa ni mpole kuliko njiwa, kuliko hua. Ukikaa utapenda. Yaani mzuri ajabu ile baba. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Sikiliza nimalizie. Ukiishi na mtu aliyefanikiwa kumruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yake yote, utasema ni malaika. Na hata ukimpiga atakwambia geuzia shavu la pili. Kitu ambacho kwa kizazi chetu leo ni kigumu sana. Jambo dogo tu mtu anawaka. Vyombo tu vikidondoka chini tu kwa bahati mbaya tu, wewe mwenyewe bahati mbaya tu tayari unawaka moto. Ndio madhaifu tulionayo sisi sote. Kwa hiyo tunapoendelea kumwomba Mungu ni muhimu kumsihi atawale maisha yetu yote. Tutakuwa ni watu wazuri sana. Tamani sana hiyo. Na hilo mimi nalitaka pia, kwa sababu mimi na mahasira mengi. Kinikosea kidogo tunapenda kuwaka. Wa nyumbani kwangu wananijua. Lakini hata kanisani mnanijuaga, si ndio? Nikikwambia kitu usiponielewa au kanielewa ukafanya kinyume nilichokwambia, unaniumiza sana. Si mnaona hata ninavyowakia wenye muziki, mnaona? Si mnaonaga eh? Nilikuwa ni si wataalamu wanahangaika na wao, lakini nawakia tu hivyo hivyo. Ujifunze mwenyewe. Lakini akitawala inafikia parata mahasira yasiyo na maana, afanya nini? Yanapotea. Namba ngapi hiyo? Namba 4, andika namba 5. Andika kutokushikilia vitu moyoni mwako. Kutokushikilia vitu moyoni mwako. Tuko kwenye kipengele cha kutokumhuzunisha Roho Mtakatifu. Kutokushikilia vitu moyoni. Kuna mtu anashikilia vitu moyoni.
Nafikiri hapa, nafikiri tuko wengi. Umeshamkosea mtu miezi 3 imepita nyuma, si ndio? Lakini hauwezi kuamini. Mkianza kuongea, pengine mtu anaweza kaongea jambo la mwaka jana hata mwaka huu, akiliongea mpaka sasa nalia kama ametendewa leo leo. Yana nalia, yani hili. Ukifuatilia lina miezi 5 nyuma. Ukienda mbali zaidi mwaka mmoja nyuma, lakini ikianza kuongelewa ni kama la jana. Huyo mtu yule ana tatizo. Au mnasemaje? Huyo ana tatizo ya hali ya juu sana. Kwa sababu ina maana kuna vitu viko wapi? Moyoni mwake. Na utapata shida tu kwa sababu havitaisha vitu vibaya duniani. Na utahesabu vingi tu mpaka utapasuka. Na mtu huyo hakawia hata kupata ugonjwa wa nini? Wa moyo. Kwa sababu moyo unachoka kubeba uzito, uchungu moyoni mwako. Kupiga mtu huwezi, karate hujui, mazoezi huna. Ukiisha ngumi inaenda kuanguka kule kule moja kwa moja. Sasa unabaki na vitu wapi? Umetuna tu. Unapasuka. Mwambie mwenzako, angalia usipasuke moyo. Kuna mwimbaji aliimba, kwa nini nizeeke mapema? Jipe raha mwenyewe. Nani mwimbaji yule? Jipe raha nani? Hey, kwa sababu unapokaa umekasirika tu ni ndita, unamtishia nani? Iwe nini? Unajaribia mwenyewe. Tuseme wote amen. Wangapi wamenielewa? Wengine hey, utazeeka. Haya. Okay, namba 6 ya mwisho. Kusamehe na kusahau. Kusamehe. Jamani, haya 6 nimeyasema yanayopelekea Roho Mtakatifu akiwa ndani mwako asihuzunike. Sawa jamani? Watu wa Mungu, haleluya. Yanayopelekea Roho Mtakatifu akiwa ndani mwako asihuzunike. Kusamehe na kusahau. Lakini mlokole anasema, mwenzangu, kwa hili nimekusamehe lakini sikusahau. Yapo hayapo? Nimekusamehe lakini sikusahau. Ikiwa ni hivyo, hakuna hata mtu mwema angebaki duniani. Kwa sababu kila mtu anakosea tu. Hata kama ni askofu unayemjua wewe, hata kama ni papa, hata kama ni imamu, hata kama ni shehe, hata kama ni maalimu, tuna mwili wa kuchoka. Kukosea ni sehemu ya maisha. Na tusingepata neema ya kusameheana, hakuna watu wangeishi pamoja. Hata familia pia tungemalizana. Mnasemaje? Tungemalizana. Kwa sababu tunakoseana, ni kawaida. Ni nature. We are human being. Sisi ni wanadamu. Na kama ni wanadamu, kukosea ni sehemu ya maisha. Na ndio maana mtu anapokwenda kuoa, tunaangalia umri wake. Kama ni umri wa kitoto, tunamwambia tulia kwanza. Kwa sababu kuna mikiki ndani ya ndoa, sio furaha tu, sio busu peke yake, kuna mikiki ndani mle. Ikitokea utamkimbia mke, utamwacha mke, utasema hajaokoka huyo, kumbe ameokoka, ila ni mwili tu. Ufikie hatua hiyo, lazima uwe mtu mzima mwenye uwezo wa kupambanua na kutulia na kuwa na moyo mkuu wa kubeba vitu na kusamehe. Mdogo hakubali, ataanza kupiga kelele, si sawa? Lakini ukishakuwa na miaka iliyoshiba, hata akipiga kelele sema, hiki ni chura kinapiga kelele, wacha ng'ombe anywe nini? Maji. Chere chere chekere chekere, utaongea kama karaga, pigere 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 pigere. Mtoto mdogo anatishiwa nyau, mtu mzima hatishiwi nyau. Kufikia hatua hiyo ni mtu mwenye umri uliotosha. Nje na hapo hatuwezi kufika, kwa sababu makwazo ni mengi kuliko mambo mema. Kwa hiyo ushauri wangu na maelekezo kwa leo, ni vizuri kuwa na moyo wa kusamehe na kusahau. Utamtunza Roho Mtakatifu, utanena kwa lugha ukiwa njiani, ukiwa unaoga, ukiwa unaendesha baskeli, unaimba nyimbo, utajikuta unanena kwa lugha bila shida ya aina yoyote. Jitahidi sana, usikubali kupoteza. Yako mengi ya kusema, lakini pia hata kuwa na marafiki wabaya unaweza ukapelekea umhuzunishe Roho Mtakatifu.
Mfano, si umejazwa Roho Mtakatifu juzi, si ndio? Lakini rafiki yako huyo maongezi yake kuanzia asubuhi mpaka jioni ni maneno tu ya wanaume tu. Mahandsome, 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 mahandsome. Wengine matoto maneno ya kina mama tu, kina dada, yani yule mnene, yule mfupi, yule yeye, yule misi, yeye, yeye. Sasa unapokaa na watu kama hao kuanza asubuhi mpaka jioni, unategemea nini? Na wanasema chanzo cha imani kufanya nini? Kile unachokisikia mara zote ndicho kufanya kazi. Tabia mbaya huharibu tabia njema. Jiepushe na watu wenye maneno mabaya mabaya ili kuharibia Roho Mtakatifu uliyempokea. Jiepushe nao. Jiepushe nao. Akianza maneno tu mwambie mwenzangu mwingine akifika kwako tu maongezi kusema watu tu, yani fulani fulani zimeenda zimerudi fulani, hana jipya zaidi kusema watu tu. Na wengine waona ndani ya kanisa wamo, akifika kwako tu kuanzia mwanzo mpaka anaondoka ni kusema watu. Kwani watu wamekulia nini? Usipambane mwenyewe na hali yako. Kanisa simuitikia amina kwa jina la Bwana. Na maisha haya magumu nasema watu tu. Kwani ni mimi nimekuleta duniani? Tumuombe Mungu. Mataifa yote yatakusanyika mbele
Mbele zake
zake Bwana
Mwokozi.
Makabila yote yatakusanyika mbele zake
Bwana Mwokozi.
Tutamwimbia Bwana, ah, Bwana,
Oh,
Bwana. Pole pole muziki. Haleluya. Hana tutamwimbia Bwana.